Kibagenge chitab Kalenjin kokakomach kipng'omotinik ak stakeholders kobun sekta nebo tililindo ak chametabgei kobotik tugul choton chebo emoni kosuldaen kobotisietab ingwekab kipkaa asikomuch konyorchigei kelchin en chokyinet koboto kokimit chametabgei nebo borwekwak en mwaet kole tinye ingwek choton kerichek choton chebo kipkaa.
Ak mwoe kipng'omotinik choton kole ingwek choton chebo kipkaa kotinye kimnotet neo mising nebo kokirinda mionwek choton cheu miondab rorunetab amitwogik en borto anan malnutrition koboto mionwek alak cheechen.
Sasa serikali kuu ikaonelea umuhimu wa kushirikiana na serikali katuzi mbalimbali na wakulima ambao wanakuza hizi mboga na kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano baina ya wakulima na mashule kwa minajili ya kuwezesha wanafunzi waanze kutumia hizi mboga.
Sisi hapo ndio penye tunafanya extension services, na pia kuna ule mgao wenye gavana ametenga kupitia mradi wa KELCOP ili kuweza kusaidia zile vikundi venye vimeweza kukaribishwa hapa hivi waweze wapate mbegu ya bure, kwa sababu tunajua shida kubwa ya mkulima ni farm inputs.
Market vizuri na tuanze kutumia shuleni ili watoto wakule. Itasaidia kuboresha afya, itasaidia kuboresha concentration in class.
Tunafurahia huu mradi kwa sababu imeweza kusisimua wanafunzi waweze kurudia katika tamaduni na vyakula ambavyo vya kiasili vinavyowasaidia katika ujenzi wa miili yao.
Yetu ikiundwa ikikuja County Assembly, tutahakikisha kwamba tumepitisha ya kuweza kusaidia wakulima hasa kununua mbegu ya hizi mboga za kienyeji.
Na sisi kama wamama na youth wetu na hata kijiji wametambua umuhimu wa chakula mboga yetu ya kienyeji na wanajua ni dawa.